Nchi yetu tutaijenga kwa mikono yetu, uwezo tunao, nia tunayo na sababu pia tunayo. Kila mmoja anatakiwa aweze kuipenda nchi yake na kufanya linalowezekana ili kuhakikisha kwamba tunafika kule tunapopahitaji. Maendeleo hayaletwi kwa maneno, bali yanaletwa kwa kufanya kazi vizuri, na kila mmoja aweze kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo aliyokuwa akizungumza rais alikuwa akifahamika kwa jina la Johnson. Wakati Johnson alipokuwa akizungumza maneno hayo, kijana mmoja alikuwa akifahamika kwa jina la Hansi, yeye alikuwa akifuatilia hotuba ile kupitia simu yake. Hansi alikuwa ofisini kwake na alikuwa akiendelea na shughuli zake za kiofisi za siku zote. Hansi akiwa anaendelea kufuatilia hotuba ile, mmoja wa wafanyakazi wake aliweza kuingia pale ndani ya ofisi yake. Alikuwa ameshika bahasha mfanyakazi huyo, na moja kwa moja alifika mpaka pale alipokuwepo Hansi. Mfanyakazi huyo alikuwa akifahamika kwa jina la Athumani. Boss, kuna mzigo wako hapa, Athumani aliongea baada ya kufika pale. Umetoka wapi? Hansi alimuuliza Athumani huku akipokea bahasha ile kutokea kwa Athumani. Na baada ya Hansi kupokea bahasha ile alianza kuifungua taratibu. Baada ya kufungua aliweza kugundua kwamba bahasha ile ilikuwa imetoka katika hoteli ya Nice, na alikuwa akimfahamu kabisa mmiliki wa hoteli ile ambayo ilikuwa ni ya nyota 5. Mmiliki wa hoteli ile alikuwa akifahamika kwa jina la Mohamed, na alikuwa akifahamiana vizuri kabisa na bwana Hansi. Sasa Hansi aliweza kugundua kwamba ule ulikuwa ni mwaliko kwa ajili ya yeye kuelekea pale hotelini kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Hansi alikuwa na nafasi ya kuchukua mtu mwingine kwa ajili ya kuelekea naye pale katika mwaliko ule, na yalikuwa ni mazungumzo ya biashara ambayo ndiyo yalikuwa akienda kufanyika pale. Nisikilize Athumani, baadaye tutaelekea wote katika hoteli ya Nice. Kwa hiyo naomba ufanye kazi zako kwa haraka haraka ili muda wa kufika kule utakapokuwa umefika uwe tayari umeshamaliza kazi zako. Hansi alijikuta akiongea na alikuwa akimwambia Athumani. Athumani alifurahi sana baada ya kupewa taarifa ile, maana ndani ya kampuni ile kulikuwa na wafanyakazi wengi sana, ila Hansi aliweza kumchagua yeye, kwani licha ya Hansi kuwa bosi mkubwa wa kampuni ile, pia alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Yaani Athumani pamoja na Hansi walikuwa ni marafiki wakubwa mno na walikuwa wakishirikiana katika mambo mbalimbali. Basi baada ya Athumani kupewa taarifa ile, alirudi ofisini kwake ili aweze kuendelea na shughuli zake. Athumani alikuwa akisubiri muda tu uweze kufika, waweze kuelekea katika hoteli ya Nice waweze kwenda kuenjoy. Kuna watu ni waajabu kweli. Yaani licha ya kuwa ni bosi mkubwa, ana pesa na maisha yake ni mazuri, ila sijawahi kumuona akiwa na mpenzi. Sijui ni matatizo gani bosi huyu. Wasichana wengi wanaonyesha nia ya kumhitaji, ila yeye haonyeshi kabisa dalili ya kumhitaji mwanamke yeyote. Nashindwa kabisa kuelewa, sijui ana matatizo gani bosi wangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Athumani, na alikuwa akiendelea kufanya kazi zake. Kila alichokuwa akiongea Athumani kilikuwa ni sahihi. Licha ya kuwa Hansi alikuwa na maisha mazuri, ila hakuwa kabisa na mpenzi yoyote. Na baadhi ya wasichana walikuwa wakijaribu kujiweka karibu naye, ila Hansi hakuweza kabisa kutafuta mpenzi, na yeye alikuwa akiwachukulia kama marafiki tu. Basi ilipokuwa imefika majira ya saa 1 za usiku, Hansi na Athumani walikuwa kwenye gari kuelekea katika hoteli ya Nice, na maongezi yalikuwa yamechukua nafasi yake. Vipi bosi, mbona mpaka sasa sijawahi kumuona shemeji? Tatizo ni nini bosi wangu? Athumani aliamua kumuuliza Hansi baada ya kujiuliza maswali mengi sana Kwa nini mpaka kipindi hicho Ansi hakuwa na mpenzi? Nisikilize Athumani, kuwa na mpenzi sio jambo la lazima na hakuna sheria yoyote ile katika nchi yetu inayosema kwamba kuwa na mpenzi ni lazima. Kwa hiyo rafiki yangu, wewe fanya mambo yako, na ukiendelea kufuata maisha yangu, kiukweli utachelewa sana kufika kule ambapo unapopahitaji. Fuatilia maisha yako, maana maisha ni safari. Bila kupambana huwezi kufika mwisho wa safari yako. Ansi aliongea. Nimekuelewa bosi wangu, ila unafahamu kama mapenzi na maisha ni pande mbili hivi za sarafu ambazo huwezi kuzitenganisha. Lakini kabla Athumani hajaendelea kuzungumza zaidi, Ansi aliweza kumkatisha na kumwambia kwamba hayo ni maneno yako tu Athumani, mimi sipo huko, yani sipo huko kabisa. Kwa hiyo usipoteze muda wako kujaribu kunieleza kitu ambacho mimi sijakipa kipaumbele. Naomba uniache Athumani. Ansi alizungumza na muda huo tayari walikuwa wameshafika katika parking za hoteli hiyo. Basi baada ya kufika hapo, Ansi aliweza kupaki gari hapo na kisha wakashuka kwa ajili ya kuelekea ndani ya hoteli ile. Katika hoteli ile kulikuwa kuna sehemu kwa ajili ya kuweza kupata chakula na vile vile kulikuwa kuna vyumba kwa ajili ya kulala. Karibuni sana. Alifika mhudumu na kuweza kuwakaribisha wakina Ansi pamoja na Athumani. Asante sana, tunashukuru. Ansi aliongea, na baada ya maongezi mafupi Ansi pamoja na Athumani waliweza kumfuata mhudumu huyo. Mhudumu yule aliweza kuonyesha sehemu ya kukaa na baada ya hapo aliweza kuondoka. Basi baada ya muda mfupi mhudumu mwingine aliweza kufika pale katika meza ambayo alikuwa amekaa Ansi pamoja na Athumani. Yeye huyu alikuwa amebeba menyu kwa ajili ya kuonyesha chakula ambacho kilichokuwa kinapatikana pale katika hoteli. Ansi na Athumani waliweza kuchagua vyakula ambavyo walivyokuwa wakivihitaji, na vyakula vile viliweza kuletwa katika muda ule ule ambao walikuwa wakihitaji. Basi kila mmoja alianza kula chakula kile. Kiukweli kulikuwa kuna mandhari nzuri sana katika hoteli ile, na mandhari ilikuwa ikivutia sana. Watu walikuwa ni wengi na watu wote walikuwa wakionekana pale walionyesha kabisa kwamba walikuwa wakijiweza kabisa kiuchumi. Ujue bosi nini? Eneo hili linavutia sana na chakula kinachopikwa hapa ni kitamu sana. Ndio maana watu wengi wanapenda kuja hapa kupata chakula. Athumani alijikuta akiongea. Ni kweli, ila chakula cha hapa ni gharama sana na watu wenye kipato cha chini hawawezi kuja hapa. Unajua watu wengi wanapenda kuja eneo hili ila kipato ndio tatizo. Ansi aliongea na bado alikuwa akiendelea kupata chakula pale. Ni kweli hilo bosi, hakuna kipingamizi katika hilo. Athumani aliweza kumjibu Ansi. Unajua ndugu yangu, kila binadamu anapenda sana awe na maisha mazuri na furaha ya maisha, na pesa sio kila kitu katika furaha. Ili uweze kuwa na furaha katika maisha yako, unatakiwa uwe na amani ya moyo pamoja na amani ya akili. Ili uweze kufurahia maisha, lazima uwe na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wanaamini kwamba pesa ndio kila kitu, yani pesa huleta furaha. Rasha, pesa haileti furaha, ila inachangia furaha kidogo sana katika maisha. Ansi aliongea. Kaka, unawezaje kuwa na pesa alafu uweze kukosa furaha? Athumani aliamua kumuuliza Ansi. Utajiri mkubwa katika dunia ya leo hii ni afya. Kuna watu wana pesa lakini magonjwa yanawanyima kabisa furaha. Ishi ukitambua kwamba pesa sio chanzo cha furaha kwa 100%.
Hans alizungumza. Sasa wakati maongezi yakiendelea pale kati ya Hans pamoja na Asumani, Hans aliweza kuinua macho yake na alifanikiwa kumuona msichana mmoja hivi akiingia katika eneo lile akiwa na wazazi wake. Macho ya Hans aliweza kumtoka kwelikweli baada ya kuweza kumuona binti huyo. Alikuwa akimwangalia binti huyo na hata kile kijiko ambacho alichokuwa amekishika kiliweza kabisa kumdondoka. Kitendo kile kiliweza kumshtua Athumani na akaweza kuinua macho yake ili aweze kuangalia ni wapi Hans alipokuwa akitazama. Mbona ameweza kudondosha kijiko chake? Msikilizaji wa Simulizi Arena, natumai utakuwa umesikiliza sehemu ya kwanza hii ya simulizi yetu hii mpya inayokwenda kwa jina la Inatosha Raisi. Hii ni simulizi ambayo kiukweli itakuvutia sana, na kama tumeona hapo Hans ameelekea hapo hotelini na rafiki yake, na ghafla ameweza kumuona mwanamke, na huyo mwanamke ameweza kumshtua sana ndugu yetu Hans. Je, huyo mwanamke ni nani? Na Hans kwa nini hana mpenzi mpaka kipindi hicho? Basi ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii, ningependa tuweze kuungana katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya pili ya simulizi hii. Na niseme kwamba soro kwa sababu nimeweza kuituma fupi kwa leo, ila kadri siku zinavyozidi kuendelea mbele nitakuwa nairefusha, na hiyo inatokana na nyinyi hapo ufuatiliaji wenu. Basi nikushukuru sana kwa kuweza kunifuatilia katika sehemu hii ya kwanza. Naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nikuombe usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Tukutane tena katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi.